Na kwenda moja kwa moja kwenye point ambayo imetuleta leo ni kumtambulisha rasmi balozi wa amani, Global Peace Ambassador ambaye ni Mr. Idris Sultan. Nafahamu wengi mnamfahamu, lakini pia ni vizuri nikamtambulisha kwa cheo kingine, kwa kofia nyingine kama yeye ni mwakilishi wa amani. Kwa hiyo kuanzia leo natamka rasmi kwamba tutakuwa amebeba kofia nyingine mpya ambayo itakuwa ni ya kuhamasisha amani na zaidi ni katika amani katika kundi la vijana, kwa sababu yeye pia ni kijana na ni kioo cha jamii. Nafikiri wote mtakubaliana na mimi kulika pamoja na ile kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania kule nchini South Africa, kubeba kombe kubwa ambalo liligombaniwa na nchi mbalimbali za Afrika, lakini yeye aliibuka kidedea. Kwa hiyo ile kitendo cha kututoa kimasomaso, sisi kama NGO na tuna kila sababu pia ya kutambua hiyo potential na hiyo kitu kikubwa ambacho ameweza kutuletea, lakini sasa tuweze kukiendeleza. Tunaendeleza vipi? Tunaendeleza kwa kurudisha kwa jamii, na yeye kama yeye peke yake anaweza siweze kuwafikia wengi zaidi, na ndio maana Global Peace Foundation iliweza kuingia pale ili tuweze kushirikiana kwa karibu, yeye kama akiwa kioo cha jamii. Watu wengi mmemzoea kama comedian mzuri sana, ukikaa naye utacheka sana. Basi sasa tunatumia hiyo pia sasa kuwafikia jamii kwa njia nyingine pia ya kuweza kuhamasisha kwamba jamani, bila amani hatuwezi kucheka.
Shukuru sana. Hii ni nafasi kubwa sana ambayo nimepewa hapa, na sidhani kama ni mtu pekee ambaye anaweza kuifanya mimi mwenyewe bila kuweza kuwa na watu wengi wa kuweza kunisaidia kitu kama hichi, kwa sababu siwezi kuwepo kila mahali kwa ajili ya kuweza kuemphasize na kuweza kuhakikisha kwamba kuna amani ambayo ile tumezungumzia, na sio amani hiyo tu ambayo tunaongelea labda kwa kuna vita au nini. Sio kwamba eti kama Syria ndio ionekane kama ndo sisi tukiwa kama Syria basi ndo hakuna amani. Kuna amani za aina nyingi sana. Kwa sasa kwa vijana ndo watu wengi ambao ni watata sana, kwa sababu sidhani kama wazee wana muda wa kuanza kuvunja amani kwa sababu kila mmoja anashughulikia, bado ana tatizo la kufikiria pension yake, kuna nini na nini. Lakini vijana ndo sisi watata sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunashughulikia. Tukianza kuna swala zima la ushabiki. Kuna swala zima la ushabiki ambao tunahisi unakuwa unazidi katika kiwango kimoja au kingine, ambao tukiangalia hata tusiende mbali, tunaweza tukaanzia kwenye mziki. Kuna hadi watu, juzi tu nimepewa mfano wa mtu ambaye alisema ameshindwa kuongea na hili ni swala ambalo ni very serious, ameshindwa kuongea na ndugu yake kwenye nyumba moja kwa sababu wanashabikia wasanii wawili tofauti. Umeona, watu wanashindwa kuzungumza ndani ya nyumba. Sasa hii naona ni kama ni extreme, tumepoteza utu. Umeona, kama mimi nikitoa mfano mzima, mimi ni shabiki wa Simba, umeshaona. Alafu rafiki yangu wa karibu ni Himid Mao. Umeona, Azam, umeona. Alafu mtu ambaye nilikuwa natoka naye kimahusiano ni Yanga. Umeshaona. Kwa hiyo kama nimeweza kuweka vitu vinakuwa ni personal sana, basi nitashindwa kuzungumza na hawa watu. Umeona. Kwa hiyo tunapoteza utu mzima na tunashindwa kuona kwamba kuna matatizo makubwa sana ndio inakuja kufikia katika hatua hadi.